Mimba yangu ile ni kama ilileta furaha sana katika familia yetu. Mama yangu alifurahia sana kukuta kwamba mimi nimebeba ujauzito kwa sababu alikuwa anajua kwamba ule ujauzito ni wa Timo. Si mama yangu wala Timo ambaye aliyekuwa anajua kwamba ile mimba sio ya Timo. Mimi peke yangu ndiye niliyejua kwa sababu ninajua siku ya kwanza ambapo nilipokuwa nimelala mimi na Timo ndio siku ambayo niliyoanza sasa mimi kupata kichefuchefu, na hata nilipopima ujauzito haukuonyesha kwamba eti ni ujauzito wa siku moja hiyo, na ni kitu kisingewezekana. Kitu ambacho kilichokuwa kinanisumbua upande wangu ni kwamba baba halisi wa mtoto ambaye ni Zuberi sijui mahali alipo na mawasiliano yake sina. Katika kuongea na mama nilijaribu kumpeleleza sana kuhusiana na mama yake Zuberi ili kusudi niweze kupata taarifa zozote zile kuhusiana na mama yake Zuberi, ili nikishampata mama yake Zuberi basi nitakuja kugundua kuhusu Zuberi. Mama alinieleza, lakini nilipofanya utafiti na mbinu zangu ili niweze kwenda kule mahali ambapo walipokuwa wanakaa, ilikuwa ni kata nyingine tofauti na pale nilienda. Nilipofika katika nyumba ambayo ndio nilipoambiwa kwamba akina mamake Zuberi walikuwa wanakaa, niliambiwa kwamba ile sehemu waliuza na walikuwa wamehamia mkoa mwingine kabisa. Hakuna mtu ambaye aliyekuwa anajua wako wapi. Kwa hiyo mawasiliano yao yalikuwa hayapatikani tena. Mama yake Zuberi, hakuna mtu ambaye alikuwa na namba inayopatikana ya mama Zuberi. Niliona sasa kama nimeingia katika kipindi kingine kibaya sana. Wakati Timo akiwa na furaha sana na mama akiwa na furaha sana, moyoni mwangu mimi nilikuwa natafunwa sana kwa sababu nilikuwa siujui ukweli kuhusu baba halisi wa mtoto kwamba yuko wapi. Lakini Timo yeye alifurahi sana akijua kwamba mtoto ni wa kwake. Na mimi nilisema nitanyamaza hivi hivi kwa sababu nilijua ikiwa nitasema ukweli basi Timo anaweza akaniacha. Lakini Timo akiniacha kuna mawili, mama yangu anaweza akapata pressure alafu akafa, nikampoteza mama yangu. A, B, kuna uwezekano mkubwa sana wa mimi kupata matatizo kwa sababu kama ataniacha alafu wakati huo Zuberi sijui alipo, nitakuwa niko kwenye wakati mgumu sana. Niliendelea kulea mimba yangu huku mama yangu akiendelea kunisifu sana kwamba pale nyumbani sasa hivi ana raha kubwa sana kwa sababu niko karibu na yeye Timo. Na Timo alikuwa ni kama mtoto wa ile familia yetu. Mama alikuwa akifanya kazi yake ya duka pale ambayo alikuwa amewezeshwa vizuri na Timo. Alafu na mimi nilikuwa niko na shughuli zangu kama kawaida kule mahali ambapo alipokuwa ameniita yeye Timo kwamba niweze kusaidia zana na yeye kazi kule kwenye issue za kushuti. Kiukweli mimi kule ni kama nilikuwa naenda tu kumsalimia na mambo mengine kama yale, lakini hamna kazi yoyote ya maana nilikuwa nafanya kule. Zaidi sana alikuwa anapenda sana kuwa na mimi akiniambia kwamba anapenda ili mtoto wetu akuwe salama kwa amani, na anapenda sana kutembea na mimi nikiwa na ujauzito kwa sababu alikuwa anapenda sana kuchukua sifa. Kila mwanaume aliyekuwa anakutana naye alikuwa anamtambulisha kwamba eti mimi ni mke wake, mara mimi ni mpenzi wake, mambo kama yale. Siku zilienda na ulifika wakati ambapo sasa mimi nilipaswa nijifungue. Nilijifungua vizuri kabisa, Mungu alisaidia. Nikapata katoto kangu ambako kalikuwa ni katoto ka kiume. Kalikuwa kanaitwa Mila. Tulipendekeza kwamba tuweze kukaita Mila. Kalikuwa ni katoto ambako kiukweli kalikuwa kana ufanano mkubwa sana na Zuberi. Lakini kutokana na kwamba mimi nilisema kwamba ni siri kuhusu baba halisi wa mtoto, niliendelea kusifia sana kwamba mtoto anafanana na yeye Timo. Nilisifia huku na kule, kila mtu mpaka watu walikuwa wameamini. Kila mtu akiwa akiangalia hivi, ah, si la kweli, angalia kichwa huku, angalia nini. Si unajua mtoto ukimwangalia vizuri, ukitaka kumfanisha na mtu yeyote hauwezi kukosa vitu vya kufanana.
Lakini kiukweli mimi nilikuwa nikimtazama yule mtoto, nilikuwa naiona sura halisi ya Zuberi. Watu wote hakuna aliyejua isipokuwa mimi. Hakuna mtu aliyegundua kwamba baba halisi ni wa Milan mwanangu alikuwa ni Zuberi. Nafikiri hata Zuberi alikuwa hajui kabisa huko alipokuwa. Baada ya mimi kujifungua na mtoto wetu kuwa mkubwa kidogo wa mwaka mmoja na pointi hivi, Timo alipendekeza kwamba sasa ni wakati ambapo imetosha mimi kukaa kule nyumbani kwetu, ili sasa tufunge ndoa tuishi pamoja. Mimi nilikuwa si mtu ambaye nina tamaa sana ya kuolewa, kwa sababu nilikuwa natamani sana nikae pamoja na mama yangu. Nikamwambia Timo, kama ukihitaji mimi kunioa ili tukae wote, uhakikishe kwamba unanibeba mimi na mama yangu. Kama sivyo, tufunge ndoa, lakini mimi niendelee kubaki na mama yangu hapa nyumbani, kwa sababu siwezi kumwacha mama yangu akiwa mwenyewe. Akaniambia, bwana, najua unavyofanya hivyo ni kinyume cha hata maandiko. Maandiko yanatutaka kwamba wewe uambatane na mimi na mimi niambatane na wewe, ifike wakati tuache wazazi. Nikamwambia hayo ni kweli, lakini mimi kwa kumwacha mama yangu peke yake aisee, hapana. Nikamwambia hapana, haiwezekani. Akanibembeleza, mwisho wa siku akaniambia basi usiwaze, wewe utaendelea kukaa hapo, mimi sinakuwa nakuja hapo, unakuwa unakuja kwangu pia, basi hamna shida, wewe endelea kukaa na mama yako. Sawa basi, ingawa ilikuwa ni ngumu sana kukubali mwanzoni, lakini alifika wakati akakubali. Kwa hiyo mimi nikawa nakaa kwetu, lakini dunia kwa ujumla, tu niseme dunia, kila mtu alikuwa anafahamu kwamba mume wangu ni nani, ni Timo, kwa sababu ndo alikuwa anakuja nyumbani, ndo ana mara aondoke na mtoto tuko naye. Kwa kifupi, sikuwa mimi na mtu mwingine tofauti na yeye. Na mama pale akawa anafurahi kwamba nimemletea mjukuu anayetoka kwa Timo. Siku zilienda, ndipo nilipoona mambo yakiwa tofauti. Katika harakati zake za kazi, kazi yake hiyo ya kushuti video na nini, masuala ya movie, Timo kumbe bana alihitaji kupata majina kubwa ili aweze kupata fedha, yani alitaka kuwa superstar. Timo akaenda kwa mganga ili aweze kufanikiwa. Na baadaye niligundua kwamba kumbe alishaenda hata kabla ya mimi kupata mtoto. Kumbe alishaenda. Lakini sasa akarudi kule tena kwa huyo mganga wake. Mganga wake akamwambia, ehe, umefanikisha mambo ambayo niliyokuambia? Akamwambia mganga, nimefanikisha. Umefanikisha? Ndio, sasa hivi ni safi kabisa. Umefanikisha kipi? Akamwambia bwana, nimefanikisha, sasa hivi mimi nina mtoto. Kwa hivyo kila kitu kinaweza kikaenda sawa sasa hivi. Mganga akamwambia hamna shida. Kama umefanikisha bwana kuwa na mtoto na umeridhia kwa moyo wako mmoja kwamba tuweze kumtoa, basi hakuna shida. Msikilizaji, Timo aliagizwa kwamba aweze kupeleka vitu kadhaa kutoka kwa mtoto. Aliambiwa apeleke nywele pamoja na kucha, azipeleke kwa yule mganga, nywele za yule mtoto. Basi alikuja anajua mwenyewe alichokifanya, kwa sababu alikuwa anamkatakata kucha mtoto pale zote, lakini anajua alipeleka kiasi gani, akachukua na nywele alivyokuwa anamnyoa mtoto, basi akapeleka kule. Alipopeleka kule, baada ya mambo yao kufanywa hapa na pale, akaambiwa Timo, una bahati mbaya. Kauliza bahati mbaya nini? Akasema akaambiwa sijawahi kufanya kazi yangu Alafu nikakuta inanigomea kama hichi nacho, kama hivi leo ambavyo inavyotokea. Mganga, kwani kuna shida gani imetokea? Hapa kila ninavyotaka kurekebisha mambo naona yanakataa. Nimechukua jina lako, nimechukua jina la mtoto na vitu vyake vyote nimevipeleka, lakini naona vinarudisha majibu zero kabisa. Mganga, kwa hiyo sasa tunafanyaje na uliniambia kwamba inahitajika mtoto? Kwani kwa hiyo inahitajika kitu gani kingine tofauti na hivi? Na mganga akamwambia, bwana, kuna kitu hakiko sawa hapa. Mtoto naona anakataliwa kabisa kabisa. Sijajua ni kwa nini, lakini majini yanakataa kabisa mtoto huyu. Na kwa jinsi taarifa zinavyokuja hapa ninavyozipewa na majini ni kwamba umechanganya vifaa ulivyoleta sio vya mtoto wako. Sasa sijui ulivichukuaje, lakini vifaa ulivyovileta hapa si vya mtoto wako. Timo akamwambia mganga, mbona unachanganya vitu? Mimi hivi vitu ambavyo nilivyovileta ulivyoniagiza ni vya mtoto wangu. Mimi sijaagiza mtu, mimi ndo nimemnyoa nywele mwenyewe, mimi ndio nimekata kucha mwenyewe. Unaniambiaje kwamba eti hivi vitu sio vya mtoto wangu? Sikiliza nikwambie Timo, wataalamu wangu hawa hawajawahi kudanganya hata siku moja. Haya majini nimeishi nayo siku zote na watu wengi wamefunguliwa kupitia majini haya. Ndio yananiambia kila kitu. Yananiambia kwamba hivi vitu ulivyoleta hapa, umeleta vitu tofauti na vya mtoto wako. Na kama ukiendelea hivi, kuna hatari ukauliwa wewe. Ni hatari sana kudanganya sadaka hizi. Kwenye sadaka hizi ukiwadanganya, wanaweza wakakuchukua wewe, ukafanywa wewe ndio sadaka, na unaweza ukatoweka tu. Wakionea huruma ndugu zako ndo wanakutoa, alafu wanaacha mwili wako pale, lakini wewe mwenyewe wanakuondoa, unabaki tu kama gogo pale. Watasema umekufa, umekufa, lakini utakuwa umechukuliwa na wao hawa wanaochukua sadaka hizi tunazotoa. Kwa hiyo usibishane nao kabisa, kwa sababu wanakuona mpaka muda unavyovichukua. Wametoa majibu kwamba vifaa ulivyoleta umeacha vya mtoto wako na hujaleta, umeleta vya mtoto mwingine, wa mtu mwingine kabisa. Timo pale alichanganyikiwa kwa sababu ana uhakika kabisa kwamba vifaa alivyopeleka pale ni vya mtoto wake. Mpaka akajiuliza, kwani kuna mahali ambapo niliweka chini pengine nikabadilishiwa? Akasema hapana, lakini mbona hivi vitu nimechukua mwenyewe? Hivi vitu nimechukua mwenyewe, inawezaje kuwa nimebadilishiwa? Kiukweli hakuwa na majibu, lakini kutokana na kwamba alikuwa ameambiwa na mtaalamu wake, ilibidi awe mpole. Akamuuliza, kwa hiyo sasa mtaalamu, tunafanyaje? Akaambiwa, kwanza kabisa kitu kikubwa unachopaswa ukifanye, inabidi ukalete kondoo wa kiume mweusi ili nikusaidie kuomba msamaha hapa kwa kudanganya mizimu yetu. Mizimu na majini ndio ambayo yanayokupa umaarufu. Sasa kwa sababu umedanganya, inabidi ulete kondoo mweusi wa kiume nikuombee toba hapa, alafu utapewa maelekezo ni nini cha kufuata, ili ukifanya hicho uweze kukaa salama. Timo alitoka pale kwa mganga huyo, ikabidi sasa akatafute kondoo mweusi ili amlete pale aweze kuombewa msamaha. Ndicho alichokifanya.
Akaenda akatafuta kondoo huko mahali ambapo alipompata, akamleta pale kwa mganga, akaomba, akaambiwa kwamba ombewa msamaha. Yule kondoo akachinjwa vizuri pale. Basi mzee yule mganga akafanya matambiko yake pale, akamwambia kwamba sasa hivi hamna shida, tusubiri baadaye kwanza, alafu ndipo majibu yatakuja. Nyama zingine walikuwa wanakula wao, lakini zile ambazo zilikuwa ni za kufanyia ibada walikuwa tayari wameshazitoa. Timo akawa anasubiri sasa baadaye majibu yake yaje. Unajua hapo ni majibu jamani, kama ni barua imeandikwa. Baadaye majibu, mganga akasema majibu yamekuja. Baada ya masaa kama 8 hivi. Akamwambia bwana, majibu yamekuja na yanasema kwamba kusamehewa umesamehewa, lakini una fursa nyingine. Sasa hii fursa nyingine inabidi uiangalie kama itakufaa sawa. Kama habari ya mtoto imeshindikana, fanya majibu haya ambayo wamekuambia. Wamesema unapaswa ulete, yani uondoe uzima wa mama yako mzazi, hafi, lakini unamuondolea uzima wake, kwa maana kwamba mama yako atakuwa hawezi kuongea, atakuwa kama mtu mwenye ugonjwa wa koma. Anakuwa kazi yake ni kulala, mnamtoa mnamuingiza, lakini utakuwa superstar na utakuwa na pesa zako nyingi sana. Na pindi ambapo ugonjwa ule unakuacha, basi anakuwa yeye ni zezeta, mtu ambaye hawezi kufanya chochote, hana akili yani. Ndivyo ambavyo atakavyokuwa mama yako. Na kama hutaki hivyo vitu viwili vyote vimkute, ukitaka kumuondolea ugonjwa wa koma, labda abaki awe zezeta tu, basi wewe unapaswa uwe unaingiliwa kinyume na maumbile kila baada ya mwezi mmoja. Kila baada ya mwezi mmoja ukubali kuingiliwa kinyume na maumbile, na unapaswa uingiliwe na watu tofauti tofauti. Kwa mwaka uwe una watu angalau wasiopungua 10 waliokuingilia kinyume na maumbile. Kama ukirudia na kuendelea sawa, lakini uhakikishe kila mwisho wa mwezi uhakikishe unaingiliwa kinyume na maumbile, na mama yako hapo atakuwa ni zezeta tu, lakini hatapata ule ugonjwa wa kulala muda wote. Msikilizaji, unajua mambo yote hayo mawili yalimuwia magumu sana Timo, kwa sababu alikuwa anawaza kwamba akishakuwa na tabia ya kuingiliwa maana yake na yeye atashindwa kuingiliwa wanawake. Alifikiri sana, anasema mama yake, akaona mama yake pia anampenda. Kumtoa mama yake awe kafara, aliona hapana. Na ndio maana kwa sababu hayo maagizo alishayapewa mwanzoni, Timo akaona kwamba ni bora atafute mtoto. Ndio maana akawa anatafuta mtoto kwa udi na uvumba ili aweze kumpata mtoto, alafu huyo mtoto ndio aweze kumtoa kafara, lakini asimtoe mama yake wala yeye mwenyewe asiweze kupewa masharti magumu mengine, kwa sababu hilo la yeye kuingiliwa alikuwa hajaliambiwa mwanzoni, aliambiwa tu kuhusu mama yake. Msikilizaji, jambo lile lilikuwa lilimweka Timo katika wakati mgumu sana. Wakati anaendelea kufikiri akaambiwa, lakini ipo njia nyingine moja. Ipo njia nyingine moja. Unaweza ukamfanya mama yako akawa salama, akabaki kama alivyo, lakini ukamtoa mama wa mtoto, ukamtoa na yeye ndio akawa chizi, mama wa mtoto wako, atakuwa zezeta kabisa.
Alipoambiwa vile ni kama alifurahi hivi. Akasema, mama wa mtoto? Yeah. Akasema basi sawa, hamna shida. Akaambia ya, ukimleta huyo akiwa zezeta basi wewe utabaki tu ukiwa unaingiliwa kinyume na maumbile kila mwezi, lakini mama yako atabaki salama. Akafikiri pale akaona kumbe naye bado anapaswa aingiliwe. Akaanza akasema lakini kwa sababu mama yake anabaki salama potelea mbali. Akaambiwa lakini sasa katika hilo la mama wa mtoto jambo lolote linaweza likatokea, kwa sababu inaweza ikakubaliwa moja kwa moja au ikakataliwa, itategemea. Inategemea na nini tena mganga? Itategemea na mazingira yaliyopo. Kwa hivyo wewe kalete, alafu wewe utakuwa sasa mama anabaki salama, ila wewe utakuwa unaingiliwa kinyume kila mwezi. Timu akasema hamna shida, ngoja yeye akachukue vitu. Akaja kwangu bwana, akaniita vizuri kwamba tunapaswa twende tukalale na nini. Basi bwana, si unajua sio hata kwangu hawezi kutumia nguvu bwana. Vitu vile vile ambavyo alivyokuwa ameagizwa, akaambiwa atapaswa alete nywele yangu, lakini pia anapaswa afanye utaratibu alete damu yangu ya hedhi ndio aipeleke, yani apeleke kule kwa yule mganga. Ilikuwa sio shida sana, alinivizia tu na nilipokuwa kwenye mzunguko wangu nikawa nimetoa zile pedi akachukua. Ilikuwa ni rahisi kwangu mimi kuchukua kwa sababu tuko karibu. Akamvizia nikiwa nimelala, akachukua nywele zangu safi, akachukua akapeleka kule. Zikaingizwa kwenye ile mitambo yao ambayo ndo ya kufanyia hizo kazi. Akaambiwa, aisee, uliambiwa mama wa mtoto wako, wewe umeenda kuleta mtu mwingine. Mbona unaleta utani sana lakini na hizi vitu? Unajua unanichanganya, kama hutaki hii kazi yako iendelee, bora useme. Nimekwambia ulete vitu ambavyo ni vya mama wa mtoto wako. Wewe umeenda umeleta vya mtu unayemjua wewe. Una utani na hawa wazee mizimu pamoja na majini, una utani navyo. Timu akajiuliza, sasa mbona vitu ninavyovipeleka pale vinakataliwa? Akawa anamwambia mganga, huyu ndo mama wa mtoto wangu. Akaambiwa, naona umeshindwa. Sasa kwa sababu umeshindwa kumleta mama wa mtoto, unamwonea huruma. Mtoto umegoma kuleta, unamwonea huruma. Hili zigo litakudondokea wewe. Alafu umemtia matatizoni huyu mama uliyeleta vitu vyake hapa, kwa sababu atapitia mateso magumu mpaka hiyo hali inapita, lakini atapitia mateso magumu sana kwa sababu tulikuwa tushaanza kumkabidhi, lakini badala yake tayari vitu vimekataliwa. Usiombe sasa huyo mwanamke akakugundua kwamba ni wewe huyo uliyechukua vitu vyake. Du, jamani, jamani, najua nilichoka. Nilikuwa sisikii hivyo vitu vinavyoongelewa, lakini kule mahali nilipo nilijikuta nikiwa nachoka. Sikujua kinachonichosha hata ni nini. Msikilizaji, hali yangu ilianza kubadilika. Nilianza kujisikia kichefuchefu na kuumwa. Nikizidiwa nikipelekwa hospitalini hawaoni ugonjwa. Hali yangu inazidi kuwa mbaya. Natapika, nafanya hivi mpaka mwanangu akaacha kunyonya kwa sababu hiyo. Sijaamua mimi kumwachisha Milan nyonyo, hapana.
Aliacha tu kwa sababu mama yake nilikuwa mgonjwa, natapika, naharisha, natokwa na damu, sieleweki ninachoumwa, napelekwa hospitalini. Jamani, niliteseka. Unajua kuteseka? Kipindi hicho bado nilikuwa mimi sijajua kabisa kwamba Timothy alienda huko kufanya mambo yake ili aweze kujinufaisha, na alipeleka viungo vyangu huko. Alipeleka vitu vinavyotokana na mimi huko, nilikuwa sijui. Nilikuja kujua baadaye. Homa zikawa zinaniandama kila siku, nilikonda mpaka nikawa kama moja, nikawa nimebaki mifupa tu. Nimebaki mifupa tu, hali yangu ni mbaya sana. Baadaye mamangu akasema hivi, kwa nini mwanangu unafia hapa nikiwa nakuona? Twende kwa mtaalamu tukaangalie kwamba shida ni nini. Tuangalie tujue kinachokusibu ili tukutibu, kwa sababu hospitalini kila siku wanasema kwamba hakuna ugonjwa. Kila siku hakuna ugonjwa. Na wakati wewe unaendelea kuteseka. Msikilizaji, nilikuwa sina namna, ilinibidi tu nikubali kwamba twende kwa mtaalamu. Japokuwa mimi nilikuwa sio mtu ninayependelea mambo haya, lakini ilinibidi niende kwa sababu niliona hali yangu sio. Nikaenda pale, mambo hayakuwa marahisi hata kidogo. Yule mtaalamu alifanya fanya michezo yake, michezo yake, baadaye akaanza kuongea, akasema, jamani, hivi vitu mbona vinatoka huko huko ndani? Huyu ni nani huyu? Mnamfahamu huyu? Alikuwa anatuonyesha katika maji ambayo aliyokuwa ameweka pale. Nilipokuwa natazama, mimi kwangu ilikuwa ni rahisi sana kumwambia ndio namjua. Akawa anaongea anasema, sasa kama mnamjua huyu, huyu ndiye sababu za binti wewe kuumwa. Nikasema Mungu wangu jamani. Waganga kumbe ndio maana watu wanasemaga waganga ni waongo. Huyu anamzungumzia mtu ambaye mimi namfahamu na namjua hawezi kuwa mchawi. Macho yake ni mekundu ya kawaida. Ni mtu, kwa kifupi, ni mtu ambaye ni mwema, hawezi kuwa mchawi kwangu. Hawezi. Lakini niliona kabisa kama wale wataalamu ni waongo, nikamwambia jamani. Nikamwambia yule mtaalamu aliyekuwa anafanya pale, namuita daktari mimi. Ni daktari wa kienyeji. Nikamwambia huu ni uongo. Akaniambia wewe hakuna unachokijua. Nisikilize nikwambie sasa. Nikamwambia ehe. Akasema huyu ndio mtu wako huyu wa karibu, ni mume wako. Lakini ameanza kutembea kusaka masuala ya utajiri. Na alivyokuwa anafanya kutafuta utajiri, ameelekezwa kwamba aweze kupeleka viungo vya mama wa ambaye amezaa naye, yani mama wa mtoto wake. Lakini ameshindwa kutekeleza hivyo. Amepeleka kule, lakini vitu vimekataliwa, na ndio maana wewe unapitia mateso haya. Na hii hali sio ya kutibu, hii hali itapita yenyewe baada ya yeye mwenyewe kuzoea. Ukishakaa na hii hali kwa muda mrefu ikazoeleka, itakuja kuisha yenyewe. Lakini hakuna dawa ya moja kwa moja. Hakuna dawa ya moja kwa moja ya kutibu, lakini litaisha lenyewe. Msikilizaji, unajua nilichoka. Nilichoka sana baada ya kusikia vile yule mganga alivyokuwa anasema. Nikasema ina maana hivi ni kweli kwamba Timo alienda kutafuta uganga afu akaamua apeleke mimi sampo kwake? Nikamwambia sasa mganga, inakataaje Na wakati wao ndo waliagiza kwamba wanahitaji viungo vyangu, baadhi ya vitu vyangu. Akasema hayo mambo hayo hupaswi kuyajua kila kitu, lakini elewa hivyo. Nikabidi ninyamaze tu, nikaona haya hamna shida, ngoja ninyamaze niwe mpole, nishaambiwa ninyamaze, nafanyaje? Nikanyamaza kimya, nikaona sawa tu. Ukweli ni kwamba kitu ambacho kilichokuwa kinafanya kwamba mambo yake ambayo aliyokuwa anapeleka kule yashindikane, anaambia kwenye habari zake za uganga kwamba mambo yanashindikana, ni kwa sababu kwanza kabisa mimi sikuwa mwanamke ambaye niliyezaa naye, na vitu vya mtoto vilishindikana vile alivyopeleka kule kwa sababu vitu vya mtoto aliyempeleka sio mtoto wake wa kumzaa. Kwa hiyo alivyopeleka kule kwenye mambo yao ya kiuganga, majini yao yalikataa kabisa kwamba sio, kwa sababu mtoto alionekana kabisa kwamba sio wa kwake. Alipopeleka vya kwangu ilionekana sio, japokuwa nilipata madhara kwa sababu uhalisia ni kwamba mimi ni mtu ambaye sijazaa naye. Hali yangu iliendelea kuwa mbaya, na nikiamini kwamba nitakuja kupona tu, kwa sababu mganga amenieleza kwamba nitakuja nipone kawaida. Niliondoka siku ile bana, mimi nikarudi nyumbani tukiwa na mama. Hali yangu haikuwa nzuri wala nini, niliendelea kuumwa sana. Nilianza kujiuliza, ina maana ni kweli kabisa kwamba Timo aliamua kunifanyia vitu vya aina hii? Upendo wote ambao aliokuwa ananionyesha Timo ilikuwa ni kwa sababu anahitaji kwamba siku moja mimi nije nitumike kwenye masuala yake ya kiuganga. Sikupata kuamini. Sikutaka kuamini kabisa. Nilihisi pengine yule mganga alikuwa ameamua tu kuongea vitu kama vile, lakini niliamini kwamba Timo hawezi kufanya vile. Niliendelea na hali yangu ya kuumwa sana. Mama alisema kwamba haiwezekani kabisa ukafia hapa ndani. Tuliondoka na kwenda kutafuta mtaalamu mwingine ili aweze kunisaidia mimi niweze kupona, kwa sababu hali yangu si nzuri. Tulienda bila kumshirikisha Timo kwa sababu isingeweza kumshirikisha, kwa sababu tayari tumeshaona kwamba lile jambo tayari kuna namna fulani kama linamhusu hivi. Tulipofika kwa yule mtaalamu mwingine, naye aliongea mambo ambayo si tofauti sana na yale ambayo aliongea mtaalamu wa kwanza. Yule mganga alitueleza kabisa kwamba ugonjwa ule unatokana na mtu ambaye anahangaika kutumia nyota yangu mimi ili aweze kupata pesa. Nyota yangu mimi ili aweze kupata pesa. Tulimuuliza kwamba sasa ni kitu gani ambacho kinapaswa kifanywe. Yeye alisema kwamba kuna haja kubwa ya mimi kufanyiwa matambiko makubwa ili kusudi nisiendelee kudhurika, kwa sababu kama hivyo vitu vilivyopelekwa huko vingetiki, basi moja kwa moja mimi ningekuwa tuzezeta. Lakini kwa sababu tayari vitu viko kule, kwa hiyo majini kila saa yananitamani, kwa sababu ni kama yameonjeshwa hivi mtu ambaye angeweza kumpata, alafu tayari yanagundua kwamba si mtu sahihi ambaye anahitajika. Kwa hivyo majini ni yananifuata mara kwa mara, ndio yananiletea matatizo yale. Tulimwambia kwamba aliyesababisha hivyo ni nani. Alitaja kabisa kwamba ni mtu ambaye mimi na yeye tuna mahusiano ya kimapenzi. Mama yangu alishika mdomo, hakuamini. Hakuamini kabisa kwamba kweli mtu ambaye niko kwenye mahusiano naye kwenye mapenzi ni Timo peke yake, na mama hakuamini kama Timo angeweza kufanya vitu kama vile. Tulimwambia tutajie rasmi, kwa sababu mama alisema kwamba ni bora utuambie, kwa sababu huyu anaweza kuwa na mahusiano na watu wengi. Yule mtaalamu alimvuta Timo akaja katika maji ambayo aliyokuwa ameweka kwenye beseni. Tukamuona wote, hadi mama akazidi kushangaa akisema haamini kabisa kama Timo ndo mtu ambaye anayefanya vile.
Tulinyamaza tukisikiliza maelekezo ambayo angeweza kutoa mganga kwamba ni kitu gani tunastahili sasa kukifanya, ni hatua gani ambazo tunapaswa kuzifanya. Alisema sasa unahitajika uweze kukaa mbali na huyo mtu, lakini kabla ya kukaa mbali na yeye nitakupa dawa ambayo itamfanya aongee, aropoke baadhi ya mambo ili uweze kumhakiki kabisa moja kwa moja. Ukishaelewa kabisa kwamba yeye ndiyo ambaye anaamua kufanya vitu hivi, basi unapaswa sasa uanze kujenga mazingira ya kukaa mbali na yeye, kwa sababu kama sio hivyo basi atatafuta njia nyingine na hawezi akaacha kukutumia. Atakutumia wewe kwa njia yoyote ile, hata ya kuuza baadhi ya viungo vyako kwenye mambo hayo ya kishirikina, ili mradi apate pesa, kwa sababu huyu tayari anaonyesha ni mtu ambaye ana shida na kuwa superstar, lakini pia ana shida ya kupata pesa sana. Hashindwi kuchukua viungo vyako. Acha hapo, alichukua baadhi ya matirio ya mwilini kama damu yako pamoja na nywele zako. Anaweza akachukua hata figo zako akaenda kuzikabidhi mahali ili mradi aweze kupata pesa. Kwa hiyo unastahili uweze kukaa mbali na yeye, lakini kabla ya kukaa mbali na yeye lazima nikupe dawa ambayo itakuwezesha wewe kumfanya yeye aweze kuropoka kila kitu uweze kukijua. Mwambia basi sawa. Na hizo dawa zingine, sema nitakupa dawa ambazo zitaanza kukupunguzia maumivu, kwa sababu tendo lililofanywa hili linahitaji mapambano makubwa sana. Linahitaji mapambano makubwa sana. Majini ambayo yanakusumbua sio majini madogo. Kwa hivyo tutaanza kukupa dawa za kuzuia yasikufikie fikie mara kwa mara tena. Alafu baada ya hapo tutaangalia namna ya kuondoa madhara ambayo yamesababishwa tayari na hayo majini. Kamwambia sawa. Alinipa dawa pale, akaniambia ukifika hakikisha saa anakuja ili uweze kumshika mkono na kumkumbatia, hii dawa ipake mikononi, usishike mtu mwingine yeyote yule kabla yake yeye. Alafu utaona vitu atakavyoongea. Kamwambia sawa. Hivyo hivyo na mama aliambiwa na yeye apake dawa hivyo hivyo, ili kama akija atakuwa wa kwanza kukutana na mimi au na mama, basi hakikisha kwamba ule mkono uwe una dawa tayari. Tulifanya hivyo kweli. Na tulipofika nyumbani, Timo alirudi kutoka kwenye mishe zake. Nilimkumbatia pale vizuri, nilikuwa mtu wa kwanza kukutana naye. Timo, I say, alijikuta wakati tunapiga story anaanza kuropoka jambo moja afu anatulia. Alivyokuwa anaropoka, mimi na mama tulikuwa tunatazamana tu. Anaropoka jambo, alafu anaendeleza story. Nafikiri hata yeye alikuwa hajui kama ameongea jambo fulani. Kwa mfano, kuna muda tulikuwa tunaongea tu, alafu akaanza kusema, kupata pesa kazi ngumu sana. Yaani unapeleka hata mtoto ili uweze kupata pesa, lakini bado inakuwa shida, inashindikana. Kaongea vile, alafu tukatazamana mama, afu tukaendelea kupiga story. Tukaendelea kuongea tu. Kakaa kaa baadaye huko kaongea, unapeleka hata vitu vya mke lakini bado inashindikana. Tunatazamana, mama anaendelea kuongea. Tunapiga story zingine, unashangaa anaingizia neno. Nimepeleka mpaka viungo vya Leila lakini bado imeshindikana. Tunaendelea kupiga story. Tunaongea ongea, anaropoka tena baadaye. Sasa hivi anaumwa tu, lakini bado pesa sijapata, lakini anaumwa tu na nilitakawe zezeta. Anaongea, tunatazamana na mama tu. Msikilizaji, nakwambia aliropoka. Aliropoka kila kitu. Pale ndipo tulipoamini kwamba kweli yule mtaalamu alikuwa ni mtaalamu wa kweli. Alitupa dawa ya kweli kabisa. Akili yangu sasa pale iliwaza, namna gani sasa naweza kumtoroka Timo ili niweze kuwa mbali na Timo, kwa sababu tayari Timo tumezoeana pale. Kwa upande wa mama sikuona shida sana, Kwa sababu mama ningeweza kuongea naye na yeye mwenyewe angeelewa. Lakini nilikuwa najiuliza, tayari mimi nilikuwa nishajenga mazoea na Timo. Nimeshamweka moyoni, alafu wakati ule mimi sijui Zuberi yuko wapi. Itakuwaje? Itakuwaje sasa? Tulikaa, hatimaye Timo akaondoka. Alipoondoka nikamwambia mama, haya mama, hivi unaona kitu ambacho kimetokea? Kweli Timo kumbe alikuwa anataka amtoe mtoto. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Mimi mwenyewe nimeshangaa kwa sababu ameoropoka ukweli wake mwenyewe hapa. Sikujua kabisa kwamba kweli Timo huyu kijana anaweza kuwa mtu mbaya kiasi hiki. Lakini mbona haonyeshi kama kweli ni mtu wa hivyo? Nikamwambia mama, sasa haonyeshi, lakini ndo hivyo tumemwona kule na hata hapa ameropoka. Hata hapa ameongea ukweli tu. Vile vile kama ambavyo tulivyoambiwa na mganga. Kwani kama alikuwa na nia mbaya sana, na mganga amesema kwamba anaweza akatufanyia jambo lingine baya zaidi. Anaweza akatoa hata viungo vyangu kwa lazima. Sasa viungo sio baadhi tu ya vitu kama nywele na damu, akapeleka mpaka viungo vyangu vya mwili akauza ili kusudi apate pesa na awe superstar. Mama, mimi sasa hapa mimi nawaza namna ya kuachana naye. Mama akaniambia, mwanangu, kwa hapo kwa kweli linalofuata ndo hilo. Inabidi ukae mbali na yeye. Lakini sasa sijui tutafanyaje kwa sababu tuna vitu vyake vingi tumekula. Nikamwambia mama, we, sitaki kusikia kabisa habari ya sio vitu vyake tulivyokula. Yeye angefanikiwa kunifanya mimi kuwa chizi ingekuwaje? Ningekuwa zezeta ingekuwaje? Sasa mwanangu, unajua hayo maneno unaongea lakini hayafai kuleta uthibitisho. Mama, sitaki kuwa pamoja na yeye japokuwa moyo wangu unauma kwa sababu tayari nilikuwa nimejisogeza karibu na yeye na nilikuwa nimemzoea. Lakini mama, wewe ndiwe ambaye ulinifanya mpaka nikamzoea kwa sababu yako. Sina namna. Lakini kwa wakati huu mama, inabidi mimi niachane na yeye. Mwanangu, hilo ni kweli. Lakini sasa tutafanyaje? Tunakimbia hapa au tunafanyaje? Sababu tukiwa hapa bado atatufuata. Atakuja, je, tutamfukuza? Tukimfukuza tutamwambia ni kwa sababu gani? Sisi itakuwa ni masuala ya ramli chonganishi tu hayo yataanza kugombanisha. Au unafikiri mwanangu hapa tunafanyaje sasa? Niambia mama, nakusikiliza wewe kwa sababu wewe ndio uliyeniingiza katika mtego huu. Sina maana mbaya mama, lakini naomba tu niambie tufanyeje? Tunaondoka? Tunafanyaje? Na tukiondoka atatutafuta kwa sababu anajua tuko na mtoto wake. Mwanangu, hebu ngoja kwanza, kuna mchungaji mmoja anaweza akaja hapa akatuombea na anaweza akatueleza kwamba ni kitu gani kinaweza kwenda vizuri, ni namna gani tunaweza tukavuka katika ugumu huu tulionao. Nje ya hapo tutapoteana mwanangu. Niambia mama, sawa, mlete huyo mchungaji aongee sasa tuone kwamba atatuambia tunafanyaje hapa. Sababu mimi akili yangu imefika mwisho, naweza kumwacha lakini ndio hivyo, kumwacha hapa najua hata tukitoroka lazima atahangaika kututafuta kwa sababu tuko na mtoto wake. Na sasa hapa nyumbani pia ndo hivi umepazoea na ndo duka liko hapa hapa, maisha yanaendelea hapa. Nafanyaje? Au uondoke wewe lakini mimi nibaki. Hapo sawa. Mimi naweza nikaondoka wewe ukabaki, lakini bado atakusumbua sana kwa sababu atahitaji kujua mahali nilipo kwa sababu niko na mtoto wake. Lakini nikwambie kitu Leila, ngoja kwanza mchungaji George aje. George akija atatueleza kila kitu na tutajua kwamba ni nini kiendelee. Mama pale sasa alifanya utaratibu wa kumpigia simu mchungaji George. Alikuwa ni nabii ambaye anayeaminika. Akaitwa akaja pale nyumbani akaanza kuongea, akaelezwa hali halisi pale, tukamweleza kila kitu. Baada ya hapo akasema kwamba yeye atatuombea na yule ataendelea kuwepo, lakini hataweza kuleta madhara tena. Kwa hiyo mimi niendelee kuwa naye lakini hawezi akaleta madhara na ataniombea mimi niweze kupona. Mchungaji George alimwaminisha mama, na mimi kweli niliamini, sio mama tu. Tuliombewa pale, akamaliza akasema kwamba ametufunika kwa damu ya Yesu. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho Timo anaweza kutufanya tena, hakuna kitu ambacho anaweza kunifanya tena, na mimi nitakavyoendelea nitapona. Kweli alivyoniombea pale nilijisikia hali ya kupona, nilisikia kama kitu kizito kilichotoka kwenye tumbo langu, kama kilikuwa kimenasa sehemu kwenye tumbo kikakatika, nikasikia kabisa ti kwa ndani. Hicho kitu kilivyofanya hivyo, nikajisikia ile damu ambayo ilikuwa inanitoka toka imekata, na hali yangu ya afya nikaiona ikawa imetengemaa. Nilijisikia kabisa hali ya unafuu mkubwa sana baada ya yule mchungaji kuniombea. Alimaliza pale na mama alimpa sadaka, na hatimaye yule mchungaji akaondoka, akasema tuendelee kukaa, hakuna sababu ya kuondoka. Akasema anaisikia sauti ya Mungu ikisema ukae hapo hapo. Tena alikuwa anapigilia msumari akisema kama Ibrahimu alivyoambiwa kwamba akae hapo hapo baada ya kutoka katika nchi ile na kufika katika nchi ya ahadi, akaambiwa anapaswa akae pale yeye na uzao wake. Ndivyo hivyo hiyo sauti ya Bwana imemwongea na yeye na imemwambia kwamba mimi niweze kukaa pale pale. Tulimsikiliza kweli na mimi nilikubali nikabaki pale. Siku zikaendelea kusogea. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hali yangu ikiwa ni nzuri. Timo anakuja pale, tunasalimiana kawaida tu, tunapiga story na mambo yakawa yanaenda vizuri. Kiukweli nilisikia hali yangu ikiwa inaendelea kuimarika siku hadi siku. Tuliamini kweli kwamba mchungaji alichokuwa ametueleza kilikuwa ni sahihi, na kwa wakati huo sasa ni wakati wa kuishi tu. Kiukweli nilifurahi, niliona kwamba tumepata tiba kupitia tu kwa mchungaji, kwa sababu mimi nilikuwa sipendi sana masuala ya uganga. Lakini bwana, mtu mwenye jambo lake kabla hajalitimiza bwana hawezi kunyamaza. Timo hakuacha moja kwa moja tabia zake. Siku moja Timo alienda tena kwa mganga akamwambia, mganga, mimi ninachohitaji sasa uniangalizie njia nyingine ambayo ninaweza nikapata pesa. Ninahitaji mimi niwe superstar kwenye kazi yangu. Nahitaji niimbwe kama wa Nigeria kwenye masuala ya kuigiza, kwenye masuala ya kushuti. Yaani niwe mtu mkubwa sana. Mganga akamwambia sawa, lakini njia zote ambazo tulizokupa mwanzoni ulifeli. Kwa hivyo hapa kuna njia moja imebaki. Hii sasa ikifeli itabidi tukupe njia ngumu zaidi ambazo ukishaanza kuzifanya hutapaswa urudi nyuma. Haijalishi kwamba zitakuwa na ugumu kiasi gani, haijalishi kwamba zitakuwa na madhara kiasi gani. Hizi njia zote ambazo tulizokuwa tunakueleza mwanzoni, unaenda afu unarudi nyuma, hili linakaa hivi unarudi nyuma. Hizi njia ni njia ambazo ninaweza nikakwambia kwamba ni njia za kawaida za mwanzoni. Hii imebaki moja. Kama ikifeli hii njia na ukiwa bado unahitaji kupata usuperstar, umaarufu, basi nitakupitisha kwenye njia moja ambayo ni ngumu lakini ya uhakika. Sijui kama utakuwa tayari. Timo akasema kwani hiyo njia ni njia gani? Akaambia hiyo haifai kutaja kwa sasa, kwa sababu ikitajwa utapaswa uingie, na usipoingia basi ni hatari sana kwako. Lakini kwa sababu bado kuna njia moja ya kawaida imebaki, tunaitumia hiyo. Ikifeli hiyo moja kwa moja sasa itabidi uitumie hiyo njia nyingine kubwa zaidi. Timo akasema sawa, mimi niko fresh, nimekubali, lakini mimi nahitaji kuwa superstar. Akaambiwa sawa, mama wa mtoto wako Anapaswa sasa yeye maisha yake ni yawe ni kuumwa kila wakati. Kuumwa kila wakati. Anaweza akawa ni mama wa mtoto au akawa ni mtu ambaye ndiye ambaye mnakutana kimwili mara nyingi zaidi. Hata kama sio mama wa mtoto, lakini awe ni mtu ambaye mnakutana kimwili mara nyingi sana. Huyo mtu utaleta vitu nitakavyokuagiza, na nitakupa na maelekezo maalum ya namna ya kuishi naye. Timo akamwambia sawa, mimi niko sawa, nimekubali. Akaambiwa nahitaji sasa ukalete damu yake kama awali akiwa kipindi cha hedhi, leta nywele yake, lakini nenda kaangalie katika sehemu yake ya kwapa na sehemu yake ya siri. Hakikisha unachukua nywele za sehemu zake za siri na kwenye kwapa kidogo kidogo, ziweke tofauti. Weka za sehemu yake ya kike, weka tofauti, ya kwapa weka tofauti, na nywele za kichwani weka tofauti. Alafu uvilete hapa pamoja na hiyo damu yake. Kinachokwenda kumtokea ni kwamba yeye anaumwa kila wakati tu, ni mtu wa kuumwa, na usije ukamwacha aumwe mpaka, yani atakuwa anaumwa kila wakati. Likiondoka hili linakuja hili, likiondoka hili linakuja hili. Wewe utakuwa superstar sana. Kavilete. Timo akasema hiyo kazi mbona rahisi sana hiyo, sawa mimi naenda. Akaenda kweli. Alikuja kwangu na bila mimi kujua alichukua vitu ambavyo alivyokuwa ameagizwa kwangu. Muda ulikuwa unaendelea kusonga mbele, na hatimaye alipobahatika kuchukua vitu vyote kwangu alivipeleka kule. Alipewa masharti kwamba sasa, japokuwa mimi nitaumwa sana, lakini cha kwanza ni asije akaniacha, kwa sababu kadiri atakavyokuwa yuko karibu na mimi, anavyofanya mapenzi na mimi mara kwa mara, ndivyo ambavyo atakavyozidi kupata umaarufu. Hata kama mimi niweje, lakini lazima aendelee kufanya mapenzi na mimi. Na mara nyingi mimi niwe ndo anafanya na mimi mapenzi zaidi kuliko mtu mwingine yeyote. Timo alikubali na hatimaye alitengenezewa ile dawa ikakamilika vizuri, na pale sasa Timo akaanza kupata kweli umaarufu. Timo aliamua kwamba awe anakuja pale nyumbani, na pale nyumbani sasa aliamua kujenga kukaa mpaka na chumba ambacho ilichokuwa sasa tunakaa mimi na yeye. Ni kama alihamia pale nyumbani kwetu. Timo alikuwa ni mtu fulani hivi, kwa sababu kwanza ile nyumba ilijengwa kwa, yani ni ndani ya wiki 3 nyumba ilikuwa imekamilika. Huwezi amini. Kwenye mwezi mmoja na tulikuwa tushahamia kabisa. Ilikuwa ni nyumba nzuri ya kawaida, lakini hapo kulikuwa na chumba chake. Kilikuwa ni kumwezesha yeye aweze kukutana mimi kila saa, kwa sababu nilimwambia kwamba siko tayari kuondoka pale nyumbani na kwenda kukaa sehemu nyingine, kwa sababu nilikuwa nahitaji kukaa na mama. Timo alianza kupata umaarufu kila kwenye kazi zake na pesa zilianza kuongezeka, lakini hali yangu mimi ilianza kuwa mbaya sana. Kadiri hali zangu ilivyokuwa inazidi kuwa mbaya, ndivyo ambavyo yalivyokuwa napata pesa zaidi. Nilikuwa natokwa na damu, sio puani, sio wapi, mara kwa mara. Nikipona naumwa na mgongo, nikipona mgongo kidogo naumwa na meno yote, mdomo mzima, nikipona kichwa, miguu, mara jamani, wajua niliumwa sana mpaka mamangu akawa amekata tamaa na mimi. Mtoto wangu alikuwa anaendelea kuwa mkubwa, lakini Hakupata ile raha ya kukaa na mimi tena, kwa sababu muda mwingi mimi nilikuwa ni hospitalini na kurudishwa nyumbani. Hospitalini, kurudishwa nyumbani. Ile hali ya kuumwa ilifanya mpaka akili yangu ikaanza kama ina data. Yaani akili yangu ni kama inaruka hivi. Najikuta kila wakati, yani akili haikai sawa. Kwa sababu kuna muda mimi nilikuwa natoka pale nyumbani naanza kutembea sijui naelekea wapi. Imani yangu mimi nilikuwa nasema ninavyotembea, pengine magonjwa ambayo yanayokuwa yanasumbua mwili wangu yataanza kupona. Kwa hiyo nikawa natembea sana, nazunguka huku na kule, natembea. Natembea, yani sitaki kurudi nyumbani kwa sababu nilikuwa najua nikirudi tu nyumbani tayari maana yake nitakaa na hali yangu itakuwa mbaya zaidi. Ni ukweli nilivyokuwa natembea mimi nilikuwa najisikia unafuu. Nikawa natembea sana. Natembea sana. Nikawa sasa naanza kuwa mchafu. Watu nawasikia kabisa wakisema amechizika, sijui nini, amechizika. Lakini mimi nilikuwa najijua kabisa kwamba mimi sio chizi, ila nilikuwa naona hata ule muda wa kwenda kuoga ni muda ambao utanisumbua mimi nijikute kwamba naanza kuteseka. Magonjwa yatanijia mengi badala ya mimi kutembea na kuwa mzima. Kwa hiyo naona muda ambao nitakaokuwa nakaa niingie bafuni nioge ni muda ambapo nakaribisha maradhi, bora nitembee. Nilikuwa mzururaji na mtoto wangu muda huo akawa yuko busy sana karibu na mama yangu kuliko hata mimi. Mama alishangaa sana hali yangu jinsi ambavyo ilivyokuwa inaendelea kuwa mbaya. Mama alijaribu kwenda kwa wataalamu ambao ni waganga wa kienyeji kuuliza kwamba mimi mwanae nimepatwa nini. Lakini aliambiwa tatizo liko hapo hapo kwa ndugu yake, kwa mume wake. Mume wake anayekaa naye ndiye ambaye anayemfanya hivyo. Mama alijuta sana. Alijiuliza ni namna gani inaweza ikaisha ile hali. Ndipo mama ambapo alipoamua sasa kumuita tena yule mchungaji. Na yule mchungaji alipokuja pale, Jofu alimueleza kwamba niliwaeleza kwamba mnapaswa mkae mbali na yeye, lakini hamkusikia. Sasa hivi amefanya tena tukio lingine, na ndio maana hali inazidi kuwa mbaya. Hata kama nikiomba sasa hivi itabidi muhakikishe kwamba mnakaa mbali na yeye. Lazima mkae mbali na yeye. Yule mchungaji alituombea. Aliomba sana na kweli nilipona nikajisikia siumwi. Kwamba Timo anakaa pale nyumbani mara kwa mara tu, na muda mwingi hanifurahii. Ule usuperstar wake ni kama ukaanza kudorora hivi. Jambo lile hakulipenda, akawa ananichukia sana. Alianza kunipa mateso, ananipiga, anafanya hivi, ananinyanyasa. Lile jambo lilikuwa linamuuma sana mama. Siku moja nilifika chumbani kwa mama nikamwambia mama, haya mateso yote unajua mama yanasababishwa na wewe. Kama ningekuwa niko na mpenzi wangu Zuberi, haya yote yasingekuja. Siku hiyo mama yangu alilia sana, akaniambia naomba unisamehe sana mwanangu. Nisamehe sana mwanangu, nilikukosea sana. Kwa sasa hivi sikufanyii maamuzi tena. Kama ukimpata mpenzi wako mwingine yule, basi ondoka, nenda mfuate ukae naye. Lakini siko tayari hata kidogo sasa hivi mimi kukung'ang'aniza uweze kukaa naye. Nikamwambia mama, sasa ndio hivi tushajenga mpaka hapa nyumbani tunakaa. Akaniambia kujenga sio tatizo. Wewe ondoka, kama ukimpata mpenzi wako awali nenda. Sababu huyu atakachokifanya ataenda tena, utarudi kwenye mateso. Na mchungaji ametuambia kwamba tunapaswa tukae mbali na yeye, hasa wewe ambaye wewe ndio anakutumia kwa ajili ya mambo yake. Akili yangu ilijiuliza sasa hapo ninakwenda wapi? Zuberi yuko wapi? Sijui mahali ambapo Zuberi yupo. Nilimwambia mama kwanza, kitu cha kwanza ungemfukuza tu huyu, mwambie asije hapa nyumbani. Mama akaniambia sitaweza. Nikamwambia mama, mimi utaamini na kwenda kumfukuza. Sitaki awepo hapa. Siku moja alipokuja pale Timo, nilimueleza kwamba Timo, mimi sikuhitaji hapa nyumbani na nahitaji ukae mbali na mimi kwa sababu unanifanyia vitu vya ajabu. Timo alikasirika sana, alinipiga sana siku hiyo. Nikamwambia pamoja na hivyo lakini sihitaji uje hapa, na kwanza hata huyu mtoto hapa sio wa kwako. Huyu mtoto sio wa kwako. Huyu mtoto ni wa Zube, wewe ulikuwa unalea tu. Pale sasa Timo ni kama akastop hivi akasema, kumbe ndio maana mambo yangu yalikuwa yanafeli, wewe mbwa wewe, sijui nini wewe. Akaanza kunikimbiza, nikakimbia nikajifungia chumbani kwa mama. Akaanza makelele pale mpaka watu wakaja. Akashikwa na polisi akapelekwa huko kituoni, kwenye kituo cha polisi.
kwamba alikuwa anataka nidhuru. Ilifunguliwa kesi, nikaambiwa mimi ndo niwe shahidi kwa sababu kesi ilikuwa ni ananitisha kwamba anataka niue. Kwa hiyo ile kesi ikasimamia jamhuri, jamhuri ndo ikasimamia ile kesi. Mimi nikaitwa kama shahidi. Nilienda kweli nikatoa ushahidi. Timo alifungwa, alihukumiwa kwa kufanya mimi ananitishia kwamba anataka kuniua. Nilirudi nyumbani na mama pale sasa tukiwa na amani isiyokuwa amani, kwa sababu tayari Timo tuliokuwa tumemzoea tumemweka ndani. Mama alisema hakuamini kabisa hata kidogo kwamba Timo na upendo wake ule ndo angekuja kufanya kitu kama kile. Nikamwambia mama, nakumbuka maneno ambayo Zube aliniambia. Siku moja aliniambia kwamba mtu ambaye anaonyesha upendo sana kwangu. Zube aliniambia kwamba nafsi yake inamwambia kwamba huyu mtu kuna kitu anakitaka. Lakini ndo hivyo niliamua kumpuuza kwa sababu nilitaka wewe usije ukapata pressure kama mimi ningeolewa na Zube. Lakini Zube aliniambia kwamba hana imani kabisa kwamba Timo ni mtu sahihi kwangu. Niliamini kwamba anasema vile ili niweze kubaki na yeye. Lakini sasa hivi nimeamini kumbe kweli Timo alikuwa na jambo lake. Kumbe Timo alikuwa na jambo lake. Nilimkumbusha mama jinsi ambavyo Timo alikuwa anaropoka siku ile, kwamba kumbe alishaenda kwa mganga, sababu aliropoka kabisa kwamba alienda kwa mganga akaambiwa apate mtoto, alafu akipata mtoto ndo ampeleke. Mimi nilivyomweleza mama vile, akasema sasa mbona haikuwezekana? Nikamwambia mama kama nilivyomwambia Timo juzi, sio kwamba ilikuwa ni uongo. Siku ile nilimwambia kwamba mtoto sio wake, ni ukweli huyu mtoto ni wa Zuberi, sio wa Timo. Na ndio maana hata hayo mambo yake yalifeli. Yeye alikuwa anaropoka tu, anaropoka, siku ile alikuwa hajui. Lakini ukweli ni kwamba mtoto si hakuwa wake na huyu mtoto sio wake. Kinachoniuma ni kwamba baba wa mtoto simjui alipo. Alafu nakumbuka maneno ambayo Zuberi aliniambia siku hiyo. Akaniambia kwamba huyu mtu lazima kuna kitu anataka. Kumbe ni kweli alikuwa anataka azae na mimi ili kusudi aweze kunitumia kwa ajili ya mambo yake ya kiuchawi, atumie mtoto kwenye mambo yake ya kiuchawi. Ndio maana akaamua mpaka kusamehe habari ya kompyuta yake, lakini kumbe ana jambo lake alikuwa anataka mama. Mama pale akaniomba msamaha, akaniambia najua mwanangu, mimi ndo nimekuingiza kwenye mitego hiyo, naomba unisamehe sana mwanangu. Lakini kuanzia sasa nakushauri tufanye utaratibu wa kumtafuta baba wa mtoto wako, na ukimpata mimi sasa hivi, kama ukimpata muombe msamaha na uweze kurudiana naye. Lakini kama hutompata basi, lakini mimi naomba unisamehe. Nikamwambia mamangu sawa, mimi nimesha kusamehe. Niliamua kufanya vile kwa sababu niliogopa mamangu asije akakutwa na tatizo tena. Asije akakutwa na tatizo tena la mapresha yale, nikaanza kumpoteza mama yangu, nikawa naingia kwenye matatizo. Basi bwana msikilizaji, ndo mimi nikaa sasa naishi na mamangu tu pale, huku tukiwa kila siku tukitafuta kwamba ni wapi ambapo tunaweza tukampata Zube, lakini sikubahatika kumpata Zube. Mpaka siku zilienda kama miaka 7 baadaye, ndipo nilikutana na Zube akiwa na mke wake. Akaniambia kwamba aliota kwamba mimi nina mtoto wake. Nikamwambia kwamba ulikuwa uko sahihi, sio kwamba ni ndoto, ni kweli mimi nina mtoto wako. Kuanzia hapo bana, mimi na Zube tukawa hatujaoana, lakini akawa anamtunza mtoto wake. Akampeleka kumpeleka shule na shule na shule, kila kitu kikawa kimeenda vizuri. Tulipata funzo moja kubwa sana kwamba I say, kumbe maisha ambayo Timo alikuwa anatuonyesha alikuwa ni maisha feki, kwa sababu ana jambo lake analihitaji. Mpaka leo hii ambapo tunapokuwa tukikaa na mama huwa tukiongea, kiukweli na tukimkumbuka Timo tunaumia sana kwa sababu tulimwamini sana. Nashukuru mwanangu amepata baba yake. Msikilizaji, kufikia hapo ndio mwisho kabisa wa simulizi hii, na mimi sana sana kutakia kila laheri hadi wakati mwingine. Bye bye.